Tunaenda na ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Swali la Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa Mbulu Mjini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali la wananchi wa wilaya ya Mbulu pamoja na Watanzania wote wenye rasilimali hizi ipate majibu.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa Mbulu Mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaona umuhimu mkubwa wa kuokoa ziwa dogo la Tilawi lililoko halmashauri ya Mbulu na maziwa mengine kote nchini yanayokabiliwa na tishio la kukauka na magugu maji kutokana na kuongezeka kwa shughuli za binadamu hususan kilimo na ufugaji usioendelevu, uvuvi haramu na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu huo, mwaka 2008 serikali iliandaa mkakati wa taifa wa hatua za haraka za kuhifadhi mazingira ya bahari, ukanda wa pwani, maziwa, mito na mabwawa. Mkakati huu unaelekeza wizara na sekta na halmashauri zote nchini kuchukua hatua za haraka kuzuia shughuli zote za binadamu kufanyika kando kando ya maziwa, mito na mabwawa ili kuzuia uharibifu wa mazingira unaoweza kusababisha kukauka kwa maziwa hayo. Mheshimiwa Spika, ili kunusuru ziwa dogo la Tilawi, serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Mbulu imechukua hatua zifuatazo. Moja, mradi wa DATIPS wilaya ya Mbulu umetenga shilingi milioni 100 katika mwaka huu wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya kuondoa magugu maji katika ziwa Tilawi. Pili, katika bajeti ya mwaka 2017-2018 halmashauri ya wilaya ya Mbulu imepanga kutenga kiasi cha shilingi milioni 15,742,000 ili kutekeleza shughuli za kunusuru ziwa Tilawi na pamoja na kuainisha mipaka ya ziwa hilo. Uvamizi wa watu katika shughuli za kilimo, kuhimiza kilimo endelevu pamoja na miinuko inayozunguka ziwa hilo, kutoa elimu kwa wananchi wa kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji, kuimarisha kamati za mazingira na ulinzi shirikishi kwa ziwa katika ngazi za kata na vijiji na mitaa. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada zinazofanywa na halmashauri ya wilaya ya Mbulu, serikali itafanya tathmini ya kina kubaini chanzo cha ukubwa wa tatizo na kuchukua hatua stahiki za ziada kuhimili athari katika maziwa ya Tilawi, Babati, Manyara ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja kuwa yako kwenye tishio la kukauka.
Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa Mbulu Mjini, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, hivi sasa serikali inachukua gharama kubwa sana ya kuanzisha mabwawa mapya kupitia maji ya mvua. Lakini rasilimali hizi za asili nyingi zimeelekea kutoweka. Kwa hiyo nilidhani serikali pia itakuwa na mkakati. Masuala yangu madogo mawili yanahusu: la kwanza, fedha zilizotajwa katika bajeti ya 2016-17 hazikuweza kupatikana hadi sasa, na hivi sasa tunaingia bajeti ya 18 ya 17-18, lakini hali inayotishia ziwa hili linaonyesha hivi punde itakauka. Je, serikali itatoa lini fedha milioni 100 kupitia mradi wa DADIPS ambayo imekusudiwa kwa nia njema katika mwaka wa fedha wa 16-17? Swali la pili, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amewajibu wa Tanzania pamoja na mimi na wananchi wa jimbo la Mbulu mjini, serikali haioni umuhimu sasa wa kutuma timu ya wataalam kupitia maziwa yote ya asili katika nchi yetu ili iweze kutoa ushauri wa kitaalamu na kuchukua hatua za kunusuru maziwa hayo kwa haraka, na wataalamu hao wataenda lini?
Asante sana. Sasa lile swali la kwanza sijui kama waheshimiwa wa Wizara ya Kilimo wapo, lakini kama hawapo basi Mheshimiwa Naibu Waziri endelea tu na maki la kwanza linahusu DADIPS. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa Mbulu Mjini kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba baada tu ya kupata swali lake hili nilifanya ziara katika mkoa wa Manyara na katika ziwa ambalo nilienda kuliona ni ziwa Babati, tukiwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Gekuru pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Babati mjini pia na mbunge Mheshimiwa Jitson. Na bahati mbaya siku ile mheshimiwa alipata ajali, pole sana, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia. Na basi Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kifupi kwamba bajeti haijaisha. Mheshimiwa mbunge ameuliza swali la kwanza ile kwamba fedha hazijapatikana milioni 100, lakini leo tuko April na bajeti yetu inaisha Juni. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba sisi tunafanya kila linalowezekana kama serikali kuhakikisha fedha hizo zimefika ili zifanye kazi iliyokusudiwa na zile zilizopangwa zingine kwa ajili ya kazi ingine inayofuata. La pili, timu ya wataalamu itaenda lini? Hili namhakikishia kwa sababu hili sasa nimeahidi kama kwa niaba ya serikali kwamba tutafanya tathmini katika maziwa yetu. Tunaelewa changamoto ambayo sasa vyanzo vya maji vimekabiliwa. Mito mingi inakauka, maziwa yetu mengi yanakauka, mabwawa yetu mengi yanakauka. Kwa hiyo sisi kama wenye dhamana hii ya kusimamia mazingira kwa dhati kabisa tumeamua, na katika bajeti inayokuja ya mwaka huu wa fedha mtaona jinsi ambavyo tutaanza kushughulikia vyanzo vya maji, kurudisha uhai wa vyanzo vya maji, kurudisha vyanzo hivi vya maji viweze kuwa na viweze kuleta tija. Kwa hiyo nimwahidi kwamba wataalamu kwanza nilioahidi kwenye mabwawa, kwenye maziwa ambayo nimeyataja, watakwenda tena wataalamu waliobobea kutoka kwenye sekta zote ambao wako competent na wataweza kutushauri kama serikali, ili tuweze kuja na mpango sasa madhubuti wa kuhakikisha kwamba maziwa yetu yanaendelea kubaki.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge kwa sababu ya muda. Swali la Mheshimiwa Mariam Salum Msabaha ambaye simuoni, kwa niaba yake Mheshimiwa Masud
Alasari, jirani yako hapo.
muulizie swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mariam Salim Saba, mbunge wa viti maalum, naomba sasa swali lake nambari 62 jibiwe kikamilifu.
Bado tuko ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Salum Msabaha viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2006-2017 hoja 15 ziliwasilishwa kutafutiwa ufumbuzi. Kati ya hoja 15 zilizowasilishwa ni hoja 11 zimeshapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, serikali zote mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinaendelea kushughulikia kero za muungano kadiri zinavyojitokeza.
Mheshimiwa Masud Abdalla, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nina maswali madogo mawili ya nyongeza kama yafuatayo. La kwanza, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameliambia Bunge na kuambia Watanzania kwamba kuna kero 11 ambazo zimeshapatiwa ufumbuzi, naomba Mheshimiwa Waziri ututajie kero zote ambazo 11 ambazo tayari zimeshapatiwa ufumbuzi. La kwanza. La pili, Mheshimiwa Waziri, Benki Kuu ni chombo cha Muungano na kilianzishwa mwaka 1966 baada ya kuvunjika kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki, yani East African Currency Board. Na tangu kipindi hicho gawio la upande wa pili, yani ya Zanzibar, imeonekana kwamba gawio hilo shares za pande mbili tulizoziweka halitolewi kama ambavyo shares zetu ambazo tumeziweka. Ni tatizo gani la msingi lilopelekea shares zetu za upande wa Zanzibar kulingana na fedha ambazo tuliziweka kwamba fedha hizo hazitolewi kama ambavyo tulivyopangiwa au inavyotakikana kupatiwa sisi kutoka Zanzibar? Na kama ndivyo, kwa sababu hizo, kwa nini basi isionekane kwamba kuna haja ya haraka kuweza kupata ufumbuzi na fedha hizo kutolewa upande wa Zanzibar? Naomba majibu ya haraka.
Swali la pili nalikataa kwa sababu halina ufafanuzi. Shares zipi, kiasi gani kimetolewa, kiasi gani hakijatolewa, ambacho ndo nakiulizia swali. Kwa hiyo swali liko general mno. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa swali la kwanza majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali ambalo limeulizwa na Mheshimiwa mbunge la kwanza kama ulivyonielekeza, Ambavyo ameomba kujua hizo kero 11 ni zipi ambazo zimeshapatiwa ufumbuzi. Naomba kuzisema kama ifuatavyo. La kwanza ni utekelezaji kero za muungano zilizopatiwa ufumbuzi. Kero ya kwanza ni utekelezaji wa sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. La pili ni utekelezaji wa Merchant Shipping Act katika Jamhuri ya Muungano na uwezo wa Zanzibar kujiunga, yani International Maritime Organization IMO. Tatu, uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa bahari kuu. Nne, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tano, uwezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukopa ndani na nje ya nchi. Sita, wafanyabiashara wa Zanzibar kulalamika kutozwa kodi mara mbili. Saba, mfuko wa maendeleo ya jimbo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nane, ongezeko la gharama za umeme kutoka TANESCO kwenda ZECO. Tisa, ushiriki wa Zanzibar na taasisi za kimataifa. 10, ajira ya watumishi wa Zanzibar katika taasisi za Muungano. Na 11, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Asante.